Nimeona jamaa wanavitunza mno. Hivi hakuna uwezekano hivi viwanja vingine vika yani kukawa na uhusiano fulani ambao ukawasababisha jamaa wakawa wanavitunza hivyo viwanja?
Unataka wamiliki wa viwanja wape jeshi?
Yani kama mkataba fulani wakawa wanaingia nao kwamba kutakuwa na kitu.
Sasa hapo ndugu yangu, hiyo meza ya gharama sana hiyo. Hiyo meza unaisogeza.
Ila inawezekana kwa sababu hapa tunaangalia uzuri ambao tutakutana nao.
Ukumbuka, no. Wenye viwanja target yao sio mpira tu. Ni viwanja vya michezo, ni viwanja vyenye mambo mengi. Sasa wao kiwango cha upataji wa hela ndicho ambacho kita determine shughuli za kiwanja husika. Sijui unanifahamu. Yaani leo kama mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya KMC inaingiza 35,000 ama inaingiza 500,000 tuseme, yeye aweza kavumilia sana mtu ambaye ameleta milioni 10 on the spot. Na yeye haoni shida wale wakiomba sehemu ya pitch wakawa wamelipa milioni 50 kuliko wewe ulipe 500,000 zako 10 utakuwa na milioni 5. Yeye amechukua milioni 30 kwa siku, afu watu wanakwenda tu kucheza muziki wanaondoka.
Moja.
Sijui unanifahamu. Kwa hiyo utofauti upo kwenye maeneo hayo kwamba thamani ya pesa, value for money, ndio ambayo ina determine. Inawezekana clubs zikawa na utaratibu wao wa kukodi uwanja badala ya kukodi siku ya mechi. Sijui unanifahamu. Kwa mfano, kuna wakati Orlando Pirates mechi yao muhimu kabisa, very crucial match, nafikiri ilikuwa nusu finali ya Champions League dhidi ya Pyramids. Walitoka kwenye uwanja wao Orlando ili kumpisha mtu anayekuja kufanya tamasha la dini. Hiyo ni Champions League kaka. Leo hii itokee Bongo hapa.
Tutaua.
Sasa hiyo ni utashi wa mmiliki, lakini pia ni utashi wa anayetumia huo uwanja kwenye shughuli zake za kila siku. Negotiation zenu sisi hatuwezi kuwapangia kwamba mfanye hivi, kwa sababu at the end ni swala la kipato zaidi, wao wanaingiza nini. Lakini ukweli ulio wazi, kiwanja cha kilicho chini ya Luteni Kanali Javan Bwai hakiwezi kuwa sawa na kiwanja cha kiraia, kwa sababu Luteni Kanali Javan Bwai ana rasilimali ya kutosha. Ule uwanja wa Mkwakwani kwa mfano, kasema bana, tampa Kanali Abel Mbai hapa kutoka pale Skua asimamie hapa, ni tofauti na labda akija mtu mwingine ambaye ni raia wa kawaida, kwa sababu jeshini kwanza hakuna kazi inayopaswa kuwa ndogo, yaani kila kazi unapaswa kuichukulia kwa ukubwa.
Kwa ukubwa.
Lakini cha pili, jeshini ni sehemu ya to the perfect ama perfect to the maximum, yaani kila kitu kinapaswa kuwa kwenye ubora, kwenye standards zinazotakikana. Kwa hiyo sishangai kile ambacho kinaendelea JKT, na ukija hata hapa NDC Kunduchi hapa kuna viwanja sasa hivi karibu vitatu, vyote viko kwenye yeah,
Vitatu. Mashujaa wanavitumia kwa mazoezi, JKT Queens mpaka Simba pia wanapasha pale.
vyote vipo kwenye ubora usio na mashaka hata kidogo. Ukija hapa nani Lugalo 501 ufundi hapo KJ, pote utaona pana viwanja vya kutosha sana vyenye ubora.
Ndio.
Na hata ukienda kule 34 KJ kule chini barracks, karibu na hospitali ya Lugalo, kiwanja kile wakiamua sasa hivi kiwe kama ambavyo vingine vimekuwa, ni sekunde tu.
Ni dakika.
Kuna uwanja mwingine unajengwa, unatengenezwa pale 836 KJ hapa nani Mbweni, pale pale pembeni ya uwanja wa JKT. Ukimaliza tu Isamuhyo kama naenda kambini hapa, kuna uwanja mwingine pia unajengwa pale, na ukitazama tayari ushafika kwenye level nzuri sana. Ni sehemu ambayo inaruhusu kucheza karibu na ule uwanja wa mpira wa mikono. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika hakikupi mashaka hata kidogo. Taasisi ya kijeshi haiwezi kufanya kwa kulipua, inafanya to the maximum na to the perfect. Kwa hiyo binafsi, kama ingekuwa ni mapendekezo yangu, kama ingekuwa ni maoni yangu, it's okay kwamba viwanja vingi vya jeshi vipo kwenye nafasi bora zaidi,